Poa.
Salama.
Eh,
Unaelekea wapi?
nilikuwa naenda soko mchinja watu huku.
Soko mchinja watu.
Eh, na bado sijakujua wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi.
Eh, mi naitwa Mr.
Ah,
Ogwe Degi.
Wedege.
Eh, eh,
Ndio. Ukasema unaelekea soko mchinja watu.
soko mchinja watu huku. Eh, mjua nilitumwa na shosho wangu. Shosho wangu ni mgonjwa sana, amekaa karibu wiki 2 kwa kitanda ba. Ni mgonjwa na hakuna kitu cha kukula. Sasa ameniambia Ogwe Degi, wewe nenda hivi soko mchinja watu huku niletee mboga.
Na vile wewe uone vizuri, utafika kweli?
Si ndo maana nang'ang'ana hivi nifike huku. Ndio maana hata nakuuliza iko area huku ama
Hiyo iko area ya huko, hiyo jina naisikia, lakini hapo mahali sijapafahamu vizuri, lakini iko katika hiyo hiyo area unaenda huko unaenda area ya Mtongo JD kwa mbele ndio kuna hiyo soko nasema.
eh eh oh huku mm. Eh eh Taka ni struggle, unajua mwanaume ni kung'ang'ana. Siwezi acha shosho wangu pale afariki juu ya njaa.
Hizo polepole polepole tu unaenda na hii njia polepole hivyo, maana hii njia yenyewe pia ziko na mashimo mashimo, sasa ziko na mashimo mashimo, tembea tu polepole utafika hapo mahali.
Eh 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 eh. Asante.
Eh, karibu karibu, polepole utafika hiyo area.
Eh.
Hata mimi pia nataka nichukue hii kidogo nielekee hapo kwa nyumba. Wewe polepole tu angalia njia ziko na mashimo mashimo, utafika tu polepole. Mm. Tembea polepole tu utafika. Ah bana, wacha naelekea huko, naona atafika huyo jamani, nimemdirect atafika pale mahali anaenda, hiyo soko mchinja watu, sawa? Ah, bye bye. Safari.
Kwani? Na huyu ni nani?
Hey, na macho yangu ama nani huyu nani?
Eh, na mbona nitembea hivi anakaa mlevi ama kipofu?
Hazi kwa mlevi, angalia anatembea na
Aje.
Na nyinyi wakina nani?
kiboko.
Sisi akina watu.
Sisi na kina watu, unaenda wapi?
Mimi naenda huku soko mchinja watu.
Mwakio unajua mchinja watu juu mimi sijui.
Eh, mchinja. Atujui mwanzo jina lako ni nani?
Mimi naitwa Mr. Ogwe Degi. Simsaidie tu, nisaidie ni.
Ah.
Unaenda soko mchinja watu kufanya nini?
Nimetuma huko na shosho wangu, naenda kununua vitu kama avocado, ndizi, vitu kama hizo.
Sasa aya kuonyesha direction.
Juu shosho wangu ni mgonjwa. Sasa nisaidie, ni direction ni wapi sasa?
Sasa tujui, labda kama uko na simu tukuangalilie
Sasa direction. Sasa utasaidiwa aje?
Eh?
simu yako,
Eh.
Uko na simu hapo?
tukuangalie directions kama
Simu niko nao ndio, lakini ni mtu tu inaweza kuwa yeye anajua hii area. Wacha tu nimesave hapa hivi. Mtu mzee wa kuchonga. Nimesave hapo mzee wa kuchonga. Niangalie ni tu kama niko hapo ndani, niko hapo hivyo.
Tunakuangalia ngoja.
Niangalieni tu, sawa. Eh, niangalieni tu, nyinyi ni watu wazuri. Si mnanisaidia, nisaidieni jamani, nisaidieni tu.
hujui uchumi wewe.
Nisaidieni. Nisaidieni.
Haujui uchumi wewe.
Tabia mbaya kucheza na simu ya kipofu.
Sasa kuna uchumi mbaya sasa. Sasa tuuze hii simu polepole tuwalete kula.
Ah, ah, hiyo ni tabia mbaya. Si ungepelekea tu ule kipofu simu yake.
Sio enda kukuiuza tukakule bana. Hakuna mambo ya kipofu nini hapa.
Hiyo ni tabia mbaya, nataka ni uchumi.
Tabia mbaya gani? Hebu tuende bana.
Najua ingekuwa babako. Ah ah, Mwakio ni tabia mbaya.
Aje kwa babangu usiniambie mimi.
Mpelekee kipofu simu yake.
Peleka.
Peleka. Ah ah.
Haujui uchumi wewe. Ah.
Mpelekee kipofu simu yake. Peleka bana.
Oh, sisi.
Wewe nataka nitampelekea mimi mwenyewe. Nitampelekea. Hiyo tabia mbaya. Tabia mbaya bana Mwakio. Mpelekea kipofu simu yake.
Asi mnanisaidia tu, nyinyi watoto wazuri, nisaidieni. Nyinyi watoto wazuri bana. Nisaidieni. Hey, si mko hapo mnanisaidia ama mbona sisikii mtu hapa? Si mnanisaidia? Mbona sisikii watu? Kwani mmeniibia jamani? Hey, jamani nimeibiwa, nimeibiwa mazee. Si unisaidie tu. Mmeenda na simu yangu. Kai kai kai. Sasa mimi nitaenda wapi hapa?
Sasa kwa shosho wangu bila simu, hata kitu alinituma sijapata. Sasa nitafanyaje sasa? Hawa watu hiyo wameenda na simu yangu. Nimeibiwa, nimeibiwa. Nimerudi Githurai nimeibiwa. Nimeibiwa. Sasa nitaanza aje jamani na nimeibiwa. Nimerudi Githurai. Nisaidieni. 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 Jamani, nimeibiwa. Nimeibiwa. Na shosho wangu ni mgonjwa mazee, nitafanyaje mimi? Shosho wangu ni mgonjwa bana, nani atapea chakula? Na simu yangu pia nimeibiwa. Sijui pale nitaenda soko mchinja watu pia sijapata pale iko. Nitafanyaje mazee?
Mbona sasa ulichukua simu kutoka kwa kipofu wewe nawe? Ah.
Sasa wajua aliletwa nyumbani sasa, ama hujui?
Hakuna unga, hakuna kitu, yani twateseka naye nyumbani.
Lakini wewe si vizuri hata kama hali yetu ni ngumu.
Tunateseka sana sisi nyumbani. Watu
Eh, sawa
Dada,
tunasikia njaa, tunalala njaa
sawa.
neri tuuze hata hii simu tupate kitu kidogo.
kila siku. Upate unga.
Lakini sasa kuchukua simu kwa kipofu, hata ingekuwa mtu mwingine tungeelewa, hata ingekuwa mtoto. Lakini kipofu haoni, hata hujui hali yake ya
Ala.
Naangalia
maisha.
Lakini njaa nyumbani, hata ingawa ni kipofu, sisi tuuze tu tupate unga angalau.
Unaweza pata hata maisha yao ni ngumu hata kushinda hii.
Ah, bana tunafanya vizuri ndio, lakini njaa iko mbaya
Hani!
Eh, hebu songa huku,
mzee.
Hani!
songa huku. Eh.
Wewe. Hani!
Alafu na kipofu bana.
Hani!
Hapana, sasa umechukua hivyo si fresh bana.
Tumemwibia. Hani! Lakini maisha yetu naenda ndio hiyo hiyo.
Maisha yetu ni ngumu, hatukuli.
Lakini sawa, nishaelewa, nishaelewa.
Hatuna kitu yani kila siku.
Sawa, twende, lakini mjue si fresh bana.
Brayo!
Twendeni tu nyumbani.
Ah.
Lakini mjue.
Haya. Wale watoto watatu wakiagi kwa sababu kipofu simu, Mungu niulize swali. Ango, shikamoo.
Ah, maraba, mna habari zenu?
Nzuri.
Mnatoka huko?
Ah.
Na mimi hapa niko kwa hatari sana kabisa. Hata sijui nifanye vipi sasa hivi.
Kwa nini?
Wakati hii naacha shosho wangu hapo hivyo 3 weeks, shosho wangu ni mgonjwa kutoka kwa kitanda mazee.
Akipole.
Kufika hivi natafuta soko fulani hapa, soko nyingine, soko mchinja watu, nakutana na watu hivi wakikuja hivi na nimewaulizia, wanajua hiyo soko. Na wakaniambia hiyo soko hawajaisikia na wanafikiria ni hivi. Na nimewaambia kwamba mimi nimepotea na kuna mtu anajua hivi. Nikawapea simu aniangalie hiyo namba ya mtu nimesave kwa simu. Kuangalia hivi nastuka kuna mtu, unaona?
Kwa sema kuibia.
Wameenda kabisa. Wamenibia sasa ndio
Ama Brayo, labda nisi tulikuwa tuambia hapa ama.
Ni hao watoto watatu.
umesikia watu wakiongea story huko.
Ah. Hawa.
Pale.
Si mnisaidie tu nimfuatie hao watu mnishikie.
Hao ndo walituibia unga kule kwetu wale.
Haya basi nifuateni hao watu mnisaidie. Jamani, mtoto wangu ni mgonjwa jamani. Hii kitu hivi. Nani ataisoma? Aitusomee basi.
Unaitwa DJ Poe.
Na ulisomea wapi? Hebu kaa hapo. Hii kitu nasomewa Give Power. Hey, hi mafans, mimi naitwa Migai Desta. Na wewe?
Kwa majina naitwa Baby Sonia na sasa hivi naitwa Sonia Otieno.
Haya, na wewe?
Kwa majina naitwa Chris, kwa comedian mimi Charlie Boy.
Na wewe?
Kwa majina ni Mwakio aka Mwakish.
Na wewe?
Kwa majina ni James, kwa usanii Supu Boy.
Alafu wewe?
Kwa majina naitwa Brayo aka Black Star.
Yeah. Na wewe?
Kwa majina naitwa Cynthia kwa aka Cynthia.
Ah, sawa. Sasa fans, mimi naitwa Migai Desta, natoka kwenye Middz Comedy na sisi hapa tuko kwenye YouTube na tunang'ang'ana, tumeweza tumepiga video na iko kwenye YouTube na ningependa kuwaomba kwamba support yenu ndio muhimu. Nilikuwa naomba support yenu, yani pale uende chini pale subscribe, mjua subscribe yenu ndio muhimu sana, unaona? Na pia muweze kushare, like, comment hivi, share, kila kitu itakuwa tu sawa. Nashukuru sana, sisi ni wana Middz Comedy tu. Endeleeni tu kuwatch video zetu, kucomment, yani mambo itakuwa tu shwari. Asanteni.